Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Unajua Waswahili hatuna habari.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update nyingine tena kutoka kwake, kutoka kwa Lovebirds hapa. Moja kwa moja nazungumzia Diamond Platnumz ambaye yuko katika mapenzi mazito sana na mwanadada kutoka 254. Hapa namzungumzia Tanasha Donna Oketch. Sasa kilichotokea ni kwamba hii ni kama mara yao ya kwanza kabisa vile kwenda on a dinner date. Wameenda kwenye date, yani wameenda kupata chakula cha jioni pamoja nchini Tanzania, Dar es Salaam. Ni kwamba sasa wakati wameenda wamerekodi vile vitu wakatuweka katika mitandao. Sasa kilichotokea ni kwamba Mnyamwezi Diamond Platnumz ni kwamba kuna vitu kidogo vimemzingua bwana, si unajua tena mi kaona kama gozigozi fulani hivi. Ni kwamba katika ile dinner date kwamba pale nimeona kwamba kukupo kuna vyakula kama unavyoona kwenye video, kwa kuna vyakula, kuna wali, kuna lobsters, kuna vyakula tofauti tofauti. Sasa katika vile vyakula unajua bwana, lazima unajua ukiwa katika hoteli nini lazima ukopu na mazingira yani. Kwa hiyo yule bidada Tanasha Donna Oketch yeye alikuwa anakula wali na uma na kisu, unajua. Lakini sasa kwa upande wa Diamond Platnumz akaona hii mieyusho. Kwa hiyo akaamua tu bora anawe mikono, akaanza kula kwa mkono lobsters na vitu vingine kama hivyo, ikabidi agonge menu ile kwa mkono. So that's what happened, na yeye mwenyewe akatumia excuse kwamba sio Waswahili bwana. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea, lakini all in all ni kwamba the date, I think kama inavyoonekana the date went fine, na wakarudi nyumbani na tukaona kuna video tena imesambaa mitandaoni, na hapa hapo utaiona, nitakuwekea hapo mwishoni, ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mrembo Tanasha Donna Oketch katika mjengo wake mpya kabisa ambao uko Mbezi Beach. Ni bonge moja la jengo, ghorofa kama tatu hivi, na walikuwa pale nje katika swimming pool, lakini upande wa juu kidogo kwenye hot tub, yani unajua hot tub, a lot of things happen up there man. Kwa walikuwa katika hot tub wana enjoy, wana have quality time. Kweli mapenzi sasa yamekuwa yako on fire, na yeye mwenyewe Diamond ameandika kabisa pale chini love birds and it's nice to be in love. So that's it, hicho ndio kilichotokea. Nikaona bora nikudondoshee update katika channel yetu hii. Ili upate update nyingine exclusive kama hizi, hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele, ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu update inapopanda on air. So that's it, hicho ndio kilichotokea. Peace out, your boys out, you dig. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.